Korea Kaskazini huenda ikapeleka vikosi vya mara kwa mara nchini Ukraini kuisaidia nchi ya Urusi, amesema waziri wa ulinzi wa Korea Kusini wa kuitwa Kim Yong-hyun. Aliwaambia hivyo pia wabunge siku ya leo, ambako shirika la habari la Yonhap limesema hivyo. Na pia utasikia taarifa ya mashambulizi makali mno huko Toretsk, Donetsk nchini Ukraini, ambako vikosi vya Urusi vimesonga mbele kwa kasi mno huko Toretsk, ambako bado operesheni za ukombozi wa miji huko Donetsk zinashika kasi tangu mwezi Septemba ya mwaka huu. Kama vile Urusi na Korea Kaskazini vilitia saini mkataba wa pande zote mbili sawa na muungano wa kijeshi, uwezekano wa kupelekwa huko ni mkubwa sana, amesema waziri katika bunge hilo. Moscow na Pyongyang zimeongeza kina ushirikiano wa kijeshi wakati Urusi ikitafuta silaha na usaidizi mwingine katika vita vyake vya kiwango cha juu dhidi ya Ukraini. Na alipoulizwa kuhusu ripoti ya hivi karibuni ya vyombo vya habari vya Ukraini ya kwamba watu wanaohudumu Korea Kaskazini waliuawa na kujeruhiwa karibu na eneo la Donetsk lililonyakuliwa, Kim alisema kuwa hilo pia huenda likawa ni kweli. Inaelezwa kundi hilo la wanajeshi wa Korea Kaskazini liliwasili eneo linaloshikiliwa na Urusi nchini Ukraini kwa ajili ya kubadilishana uzoefu na wenzao wa Urusi, ambako shirika la Interfax Ukraini lilisema tarehe 4 mwezi huu, huku pia likinukuu chanzo cha ujasusi wa jeshi, ambako pia watu sita yani kutoka Korea Kaskazini waliripotiwa kuuawa na watatu kujeruhiwa katika shambulio la kombora. Unaweza pia ukashuhudia operation hizo kwa uzuri kabisa kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko taarifa au matukio moja kwa moja pia yamekuwa yakipatikana huko WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa misingi na kanuni ya YouTube basi inakuwa ni vigumu kuyaweka kama namna ambavyo yalivyo, basi unapata nafasi ya pekee sana kuyashuhudia kule WhatsApp, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kwa wiki au 3500 kwa mwezi, utachagua mwenyewe ili pia kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi pia karibu sana muda wote ambao utawiwa kujumuika nasi kule WhatsApp. Tunaamini kumekuwa na majeraha na vifo miongoni mwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Ukraini, Kim alisema kwa mujibu wa shirika la habari la Politico. Korea Kaskazini imekuwa ikipelekea Urusi kwa idadi kubwa ya makombora ya kivita na kwa makombora ya ballistic wakati wa vita kamili, ambako mkakati wa kijeshi wa Moscow unahitaji kiasi kikubwa cha makombora yanayorushwa ili kuharibu nafasi za mpinzani au kuandaa mashambulizi ya ardhini. Na pia kumekuwa na ripoti za wafanyakazi wa kijeshi au polisi wa Korea Kaskazini wanaosafiri kujiunga na juhudi za ujenzi mpya huko Donbas mwanzoni mwa mwaka 2023, na walipanga kutuma wakufunzi wengine zaidi wa kijeshi mwezi Julai. Nchi hizo mbili zilitia saini ya kuwa pande zote mbili wakati wa ziara ya rais wa Urusi Vladimir Putin huko Pyongyang mapema mwaka huu, ambako ilisemekana kwamba uhusiano kati ya Urusi na Korea Kaskazini unabadilika kuwa karibu kama muungano wa kijeshi, Kim alisema. Kwa hivyo wanajeshi zaidi wa Korea Kaskazini wanaweza kupelekwa katika vita hivyo kutokana na jinsi wanavyoitazama, na kukuwa na maelezo ya kina kuhusu kiwango cha uungaji mkono kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wanaotarajiwa kutua huko nchini Urusi. Na pia hali katika eneo la Toretsk huko Donetsk si thabiti sana, kwani pia Ukraini inapambana na vikosi vya Urusi katika viunga vya mashariki vya mji ulio mstari wa mbele. Msemaji wa kundi la Operational Tactical Luhansk alisema ya kwamba wanajeshi wa Urusi wanasonga kwa kasi mno katika eneo hilo la Toretsk. Mapigano yanafanyika ndani ya Toretsk yenyewe, hali si shwari, kwani mapigano yanaendelea halisi katika kila mlango, amesema msemaji huyo wa kuitwa Anastasia Bobnikova akiwa hewani kupitia television ya taifa. Moscow imezingatia juhudi zake dhidi ya Toretsk katika kipindi cha mwezi mmoja uliopita kama sehemu ya mashambulizi yake huko Donbas, Na hali inazidi kuwa ngumu mashariki mwa Ukraini, huku Urusi ikiuteka mji wa Vuhledar na kufunga huko Pokrovsk. Bobovnikova amesema ni vigumu kutathmini ni sehemu gani za mji huo ziko chini ya udhibiti wa Urusi, lakini alithibitisha kuwa wanajeshi wa Moscow wameingia kwenye viunga vya mashariki wakiendelea kando mwa mtaa wa Centralina katikati upande wa mgodi wa Tsentralna. Lakini hali hubadilika daima, nyakati nyingine wanaharibu moto wao, nyakati nyingine wanaharibu zao, yani Ukraini, lakini mara kwa mara wanakusanya tena na kujaribu kurejesha kila ambacho Urusi inakamata. Msemaji huyo ameongeza hivyo. Vikosi vya Urusi vilianzisha mashambulizi takriban 11 huko Toretsk na makazi ya karibu mnamo Oktoba 7 kwa mujibu wa wafanyakazi wakuu wa Ukraini, ambapo mashambulizi mengine 12 ya ardhini yalizinduliwa usiku kucha Oktoba 8. Wavuti wa ufuatiliaji wa watu wengi maarufu kama Deep State unaonyesha kuwa makazi kwenye viunga vya mashariki vya Toretsk, yani Pivnichne, Zalizne, Druzhba na Pivdenne ni kamili au karibu kabisa kuwa mikononi mwa Urusi, ambako pia kwa mujibu wa kundi hilo la uangalizi, vikosi vya Urusi vimekuwa vikisonga mbele katika mtaa wa Centralina tangu mwishoni mwa mwezi Septemba na vimefika katikati ya mji hadi mwezi Oktoba 7, yani siku ya Jumatatu, japo bado hakujaweza kuthibitishwa kwa kujitegemea juu ya madai hayo. Toretsk ambayo ilikuwa makao ya zaidi ya watu 30,000 kabla ya vita kamili imekuwa ikipigwa sana na mashambulizi ya Urusi na kuwalazimu wakazi wake kuondoka, huku takriban 1600 pekee wakisalia katika eneo hilo kufikia katikati ya mwezi Septemba. Na pia jeshi la Urusi lilishambulia kwa kulenga kambi ya shamba ya brigedi ya kitenganishi ya Ukraini ya 72 katika mji wa Pavlograd na kombora la Iskander. Wizara ya Ulinzi imesema hivyo juu ya taarifa hiyo ya kushambulia moja kati ya brigedi ya kitenganishi huko Ukraini. Brigedi hiyo ya 72 imeripotiwa kumalizwa katika vita kwa Ungradali na kuacha mji wenye nguvu wa Donbas wiki iliyopita katika mafungo. Vyombo vya habari huko vya Kivu vimeelezea kama machafuko, gharama kubwa na kuchelewa kwa muda mrefu, ambako wanajeshi walioshambuliwa waliondoshwa kwenye eneo la viwanda katika mji wa Pavlograd, karibu kilomita 100 magharibi mwa Pokrovsk. Video hiyo ya sekunde takriban 20 iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Urusi inaonekana kuchukuliwa na ndege ya kuchunguza upya usiku kwa kutumia maono ya usiku na inaonyesha jengo kubwa la kiwanda likienda juu katika moshi. Iskander-M ni kombora la ujanja la balistiki na anuwai iliyothibitishwa ya kilomita 400 na haikufahamika ni lini hasa video hiyo iliweza kuchukuliwa. Vyombo vya habari vya Ukraine vilitangaza Jumatatu ya kuwa brigedi ya 72 ambayo pia inajulikana kama Black Zaporizhians ilikuwa imepokea afisa mkuu mpya wa kuitwa Kanali Alexander Okimenko. Kiongozi huyo mpya awali aliamuru brigedi ya 14 ya fundi, lakini alipewa mgao mpya wa kuongoza ofisi ya kuajiri mkoa wa Odessa mnamo Julai mwaka jana 2023 baada ya ufunuo wa ufisadi ulioenea katika bandari ya Bahari Nyeusi.